Umeshakata. Nani alikwambia? Umechukua sheni yangu afu unaenda unavaa, unaenda huko kwenye yellow party, afu unarudi umekata. Ruhusa nani?
Kwanza kuchukua sheni yako kwani kuna tatizo gani?
Ni vya kwako.
Wewe hujui kama hiyo ni mali ya kakangu? Hmm?
Angalia mdomo wako eh? Unaongea na nani? Mimi ni wifi yako. Wifi yako ndio unaongea naye. Inabidi uwe na adabu, okay?
Nikwambie, mtu ambaye amekuwa rafiki yangu kwangu sio wifi yangu. Tena tambua ujue hivyo. Tena ngoja nikuulize kitu. Ha? Kama nichukue cheni kwa sababu ni mali ya kakaangu. Unasikia? Ulikuja humu ndani bila kitu chochote, begi tupu, hauna kitu chochote.
Uwe na adabu wakati unaongea na wifi yako. Na hata siku moja hautawahi kutokea kuwa rafiki yangu hata siku hii.
Babu nikwambie, nakwambia hivi, babu naomba
Naona una wazimu, ndio twende kwa kakako.
niache, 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 niache nakwambia.
Wazimu, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Niache.
Twende huko kwa kakako. Kwenda wazimu, twende huko kwa kakako.
Niache.
Unaona gisi mdogo wako amekata shende yangu, unaona? Tizama imekatika. Alichukua nenda anavaa huko kwenye klabu usiku, afu amerudisha amekata. Mdogo wako huyo hapa.
Namuona lakini amuoni tu kama ni vitu vya haya sana hivi. Kila siku ni mwa tu mwa hii nyumba bama.
Vitu vya haya pale mfokee, anakuja anachukua vitu vyangu bila ruhusa yangu mimi wifi yake.
Na wewe ulianza kwanza je kubeba vitu vya wifi yako?
Hata ruhusa kuomba. Sema.
Kwa sababu nimechukua tu.
Ah no, sio na vyako na kuziaka vyako. Sasa utaenda kubeba tu vitu, unaenda kuingia tu mshambre na unabeba. Tulishakuwa wawili bwana. Ina sasa vile zamani sasa tunaona kala na wote ingia mshambre unabeba tu vitu ovyo ovyo. No. Ah. Mimi na mwema makelele sama mwa hii nyumba inapita.
Makelele? Kwa hiyo hawa anachukua vitu vyangu anaharibu, eti ni makelele.
Niko na lazima ya kuona mtoto mdogo, niko na mtoto wangu njoo kwa nitilia makelele hapana mwe bakubwa wazima.
Huyu ni mdogo wako?
Ah.
Mwambie, ongea naye, ni mdogo wako.
Muniachie makelele, niko mkujitengeneza lwangu, niko mkutoka, muniachie makelele mwende kwanza huko.
Na wewe, ipo siku utaniona wewe, nitakukomesha humu ndani. Nitakukomesha kweli kweli.
Kaka,
Naam.
si unaona mambo ya mke wako?
Naona
Mimi nimechoka.
unajichokesha kwa sababu hii yote ni we mwenyewe. Ni wifi yako huyu, unatakiwa kuwa na heshima. Shambre kama ilikuwa tuko si wawili tuko mnjoko naenda unabeba vitu ovyo ovyo. Hapa naisha kuwa na mke wangu huyu. Wifi yako unatakiwa kuwa na heshima. Ha?
Hata kama kwani nisichukue kitu ndani.
Unachukua lakini unamuomba vile ni vyake na wewe kuna vyako. Unakosoka kitu gani?
Nimwombe kama nani?
Si wifi yako.
Wifi. Aya bwana, tuachane na hayo. Kesho kuna sehemu naenda sasa. Nahitaji pesa kidogo kwa sababu nikafanya shopping.
Ukafanya shopping. Unamkosea mke wangu heshima na uko wewe shopping shopping na wewe fuata wenye alienda.
Sasa kama mimi nitaendaje?
Hakuna kia nini njoo malipizi yako kubeba vitu vya shemeki yako kukata na ugo. Oh, weye fuata kwa mfano shemeki yako.
Mimi mbona utanipa?
Vitu vyenyewe uko napenda niko nakutafutia lakini mimi vyenyewe napenda uko nachukia. Tabia chafu. Huyu mtoto ataniua huyu. Ah. Na nyele yenyewe tangu nilianza kuchanua wala imaliziki. Hawa atakaniua hapa. Huyu wana naye huyu. Na isa wala yapiga hata simu. Huyu Christian Bjorgen kama ni mtu wa namna gani? Hello Christian. Christian. Uko kazini au uko wapi? Mimi ndakiaje kazi na njaa. Ah. Sawa sawa, baadaye basi, baadaye.
Ah, Rosi na wewe. Ndio naisha kuwa kazini. Naisha kuwa kazini mwa. Chunga kwanza kidogo chunga. Halo. Mdogo wangu naona vituko we. Hapana, leo sitakawia sana ninakuja. Siwezi kawia sana. Ndio siwezi kawia basi tunajua tena kazini hapa. Ndio. Alafu kama kuna kitu kimoja hivi. Ndio. Ona. Chunga kwanza, chunga kwanza. Chunga kwanza, chunga kwanza kidogo. Christian.
Naam boss.
Hebu kuja kwanza, kuja kwanza. Vipi kompyuta iko wapi?
Kompyuta kuna fundi ambako amekuja kuchukua bosi, kwa sababu kompyuta ina tatizo. Kulikuwa fundi ina tatizo.
Ah, man, no, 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 hapana. Sasa kwa nini hamkwenda kuchukua kompyuta nyingine?
Ah, samahani sana bosi, samahani sana.
Ah, nitengenezee chai, nitengenezee chai.
Haya bosi, asante sana.
Ah, basi niko naongea na bwana Christian lakini bahati mbaya hapa kompyuta hapo sasa sijui kama kazi itakuwa tena. Haya, asante sana.
Karibu bosi.
Asante sana. Yo bwana Christian, unaweza ukakaa kwa sababu niko na maneno mawili au matatu nitaongea na wewe.
Asante bosi.
Sasa Bwana niache kwanza alafu tutaongea baadaye. Rosi? Ndio tutaongea. Nashakuwa kazini bwana. Okay, bye. Mdogo wangu naye huyu. Wapi kweli? Hajakomaa hata kidogo. Bwana Christian, kuna files fulani ile wametuletea hapa ya zile magari ya Dubai. Nilikuwa naomba uniletee ile iko kwenye cupboard number 12. Nilikuwa naomba uniletee please.
Haya.
Labda oh, ngoja tu. Ngoja tu. Ngoja tu. Tuchukue tu wote, tuchukue wote. Kwa sababu ni nyingi sana, nyingi sana.
Yaani kwa kweli sielewi. Yaani kama nawaza hivi.
Ngoja kwanza kaka. Basi hata nipeleke hata unifikishie hata hapo.
Haya basi kuja nikupeleke, acha basi nikupeleke twende. Let's go.
Kweli?
Let's go.
Asante, ngoja basi nimalizie hivi vitu. Basi nenda ndakukuta haya.
Haya kumbe na mimi naingia ndani. Haya.
Haya.
Kila siku anatumia dawa kwa kujificha. Isitoshi, waga yenyewe chooni. Hapa nahisi kama kuna kitu kinaendelea. Afu ukiangalia kaka humu ndani anapiga makelele, anatafuta mtoto.
Mimi na mwema makelele sama mwa nyumba inapita.
Makelele? Kwa hiyo hawa anachukua vitu vyangu anaharibu, eti ni makelele.
Niko na lazima kuona mtoto mdogo mdogo mtoto wangu ndio anatilia makelele hapa na makelele hapa na
Huyu ni mdogo wako.
Itakuwa ile dawa ndo anatumia anajikinga kwa sababu asipate mtoto. Okay, nitamwonyesha.
Rosie! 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 We Rosie! Njoo nisaidie kupanga chakula.
Kama bana mgeni nabo kama nini? Chakula paka isa. Meno. Tuka vitu vya mingi vya kufanya makazi bana muke wewe isa mwa.
Rosie! Rosie! Rosie!
Njoo chakula sasa unaweza kuleta.
Basi nifanyeje? Naandaa peke yangu, namwita Rosie aje anisaidie, hakuna mtu.
Ewa.
Sijui. Nafikiri yuko huko chumbani.
Changamuka, changamuka, niko na safari yangu ya kufanya. Changamuka mwenzangu. Pole.
Asante na mume wangu nakaa tu hata kuja kunisaidia jamani.
Takusaidia baadaye. Basi mimi si nani wifi yako yuko huko. Jala da.
Wifi mwenyewe anaitwa kuja aje, sijui hata kama amelala, kama anafanya nini, sijui.
Isa kumukomesha unikuchomola tu kamba ya wifi mu nyumba. Ineko tu kumukuikalia tu mtu kwa kosa mtu mujifunza.
Haya mume wangu, karibu chakula.
Rosi!
Sisikii njaa.
Chakula iko tayari. Sasa tupigia tu sisi.
Mkule, mimi nimeshashiba.
Au pengine.
Sisikii tu apeti ya kula.
Bado ule chakula mdogo wangu. Sasa masani makanye makopo.
Si Rosie ataleta, lakini nimeshaandaa chakula, nimewaletea. Na yeye alete masahani hapo.
Yaani kaka, yaani kwa jicho ambayo naangaliliwa, ingebidi hata ungeombea chakula basi.
Na waliona nani? Mimi na kwa pastor.
Unamsikia huyu mdogo wako? Unamsikia lakini?
Kaka, si unaona mke wako ana adabu eh? Ananiita mimi mdogo, pala kuniita mimi wifi yake ananiita mimi mdogo.
Sasa wewe ndio una adabu kwanza mke wako. Pale kusema wifi yangu sasa mke wako. Wewe unaona na wewe hapo unatumia tu maneno mzuri tu.
Osho mkorofi sana hii masiku eh.
Kwa hiyo ndo unamwingilia sasa. Eh? So mna njama moja eh? Si ndio? Aya, na mimi siri. Kule wenyewe.
We Rosi. Rudia huku.
Sitaki.
Kuya kule chakula huku mdogo wangu we.
Ah, usijisumbue bure, kaa chini ukule.
Weye.
Yes, ameacha chakula anaona peke yake. Kaa chini ukule.
Huyo yakula huyo.
Akiwa na njaa atakia kula, chakula ipo. Kaa chini ukule.
Ah. Rosi.
Bado tu unaendelea kumwita, si ukule mme wangu. Atakula. Kwanza mndani mi sielewi. Huyu kweli Rosie ni dada yako au ni mke mwenzio mimi? Eh? Juu mambo yenye yanapitikana kati ya nyinyi, yani tukienda kwangu mimi na yeye hatuelewani. Na kwako pia ni hivyo hivyo, hakuheshimu, afanye nini? Au inabidi mfanye DNA, mkapime DNA kwanza. Mimi nafikiri ndio, kwa sababu naweza nikafikiri naishi na wifi yangu, kumbe sio wifi yangu, naishi na mke mwenzio, mke mwenzangu.
Mimi na mdogo wangu tufanye DNA.
Isiwe kuwa naishi na mke mwenzangu, nafikiri ni wifi, kumbe sio wifi, ni mke mwenzangu. Sasa unaenda wapi?
Pole na zarau yako.
Unaenda wapi tena? Mimi sijamaanisha hivyo. Hii ni maongezi tunaongea. Sio usimame tu unakasirika na uende.
Maliza machakula yako. Mdogo wangu yuko na haki. Wewe unaweza zarau na kupita. Mimi nianze kufanya DNA na mdogo yangu. Yeah. Baki kule machakula yako mwenyewe, Rosi yuko na haki.
He, Mungu wangu. Takuwa mgeni wa nani mimi? Nitaenda wapi?
Fulani bwana. Nikusaidie wewe una nini? Pengine unatoka hauna akili, hauna akili kweli, angalia wenyewe tu.
Sasa unadhani nifanyeje?
Inakuja kwani mimi ni nani kuja naye?
Nifanyeje?
Njoo huku bwana. Alafu mimi sitaki mwendo wako wa mwisho. Sababu unajua tumechelewa.
Sasa nitafanyeje? Mimi mwenyewe mjamzito nitafanyeje?
Ah, utajijua mwenyewe bwana. Angalia sasa inaanza kwetu mbali, eh? Unajua kutoka hapa na kule kwa ambapo tunaishi unajua. Yaani kabisa hapana kweli hapana. Yaani ningejua singekuja na wewe, ningekuja peke yangu. Leo unaniboya sana unajua sipendi. Ha?
Sijapenda kusahau pesa, okay?
Au japenda umefanyaje?
Sijapenda. Na sijafanyia makusudi. Kila mtu huwa anasahau, hata na wewe pia unaweza ukasahau. Kwanza si una pesa za kwako, kwa nini ungetumia hata hizo pesa ambazo wewe unazo?
Pesa zangu mimi.
Ndio.
Hey. Yaani hapo sasa ndo wache hapo ndo kabisa ufunge bakuli yako kwa sababu ungejua kama sisi ungekuja kama tunakuja kuemea wala usingesahau pesa. Eh? Mwanamke.
Ah,
Mwanamke unanitia hasira kila siku. Sina amani ndani ya nyumba. Jamani.
ajili ya pesa ndio unaongea hivyo.
Twende huku bana.
Kwani wewe si una pesa, situtumie hizo pesa zako?
Pesa zangu mimi ndo kutumie. Wewe hapo ndo. Hapo ndo kabisa ndo ufunge bakuli yako kabisa. Hey. Mwenyewe umesahau pesa, ungejua kama tunakuja kuemea wala usingesahau pesa. Nakwambia. Haya, twende. Twende. Badilisha
Ah. Choko hii. Ije huko.
Salama.
Unashinda?
Salama. Yeah.
Ah, nimechoka mama kazi binti we. Shemeji yako kwa? Wifi yako.
Najua yuko chumbani.
Njoo huko kuya huko kule.
Nasemaje?
Huko kuya huko kule. Mwikali hata basi mwa mnaangalia television.
Kataka mwenyewe.
Tena unapendeza pendeza tu vivu, hakuna hata kusukula masahani. Anyway, nikuletea hii.
Ah!
Hata kama akina mukarton. Baba garson tu pamoja hivi mbarabara. Balinisimika tu beko wananichuza kama ni makrizi wapate kama ni aje kunywa mapombe. Sasa nikuletee. Unaipenda?
Sana. Asante kaka.
You are welcome, you are welcome. Ah, na njaa mwenyewe. Muko chakula? Mulifanya chakula? Hii hali.
Najua wifi amepika, sijui.
Sasa tangu maki tangu tu wifi yako alifikaka, hakuna hata siku nitakula tena chakula kupikwa na mdogo wangu. Wakati msema makucha, ufanye hivi. Matata. Sasa unagonga mlango.
Yeah.
Wewe unaweza angalia maina. Ukuwe makini, uko careful. Watu mkufika tena mamichoko wanaanza kukokola kokola. Angalia kwanza kama mu test tu ba boyfriend. Kashatia password. Watoto hao. Kama sio baya.
Ah, nani? Habari yako? Sijui nikusaidia nini?
Mzuri. Nakia tu kuuliza kama kunaweza kuwa kazi ja. Sina pa kulala, sina hata nyumba, napita pita wa mwingine. Nafika tu hapo kuona kama kunaweza kuwa kazi.
Kazi?
Ndio.
Ah, nani ambaye alikuelekeza hapa?
Hakuna mtu. Hakuna mtu yoyote lakini nafika tu hapa.
Ah, maana mimi naishi mimi pamoja na kakangu na wifi yangu.
Huko nyo naenda. Rosi.
Na bahati nzuri kakangu yumo ndani. Labda nikuulizie, sijui, labda kuna kazi yoyote ya kufanya.
Hebu ingia ndani.
Sawa.
Karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu. Kaka.
Yeah.
Niambie tunatafuta kazi. Karibu.
Mwambie apite ikale huko. Anatokea wapi?
Sijui. Karibu tu.
Pita, pita ndani, pita kuya huku. Kwa kale huku bwana.
Karibu.
Bwana. Kijana. Unatokea wapi? Unaitwa nani? Na nikusaidie nini?
Kia kwanza naitwa kwa jina la Kombre.
Komri.
Ndio.
Jina nzuri.
Lakini sipendaki kuongea kwenye nilitokea. Kwenye nilitoka.
Upendi kuongelea hadithi ya kwenye ulitokea?
Kwenye nilitokea.
Yaani mgini tu, kama kwa mfano ulitokea mgini fulani.
Nilitokea kwa mgini wa Mwerenge.
Mwerenge. Unafahamu mgini Mwerenge?
Hapana.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakuleta hapa?
Oh, sorry. Una nyumba?
Asante.
Umeniuliza?
Twende haraka kwa sababu nasikia simu wananipigia muda si mrefu nitakuwa naondoka. So ningependa kujua ni kitu gani ambacho zaidi unapenda kusaidia.
Nazunguruka zunguruka huu mgini. Nalala tu nje, makazi haipatikani. Nilifika hapa kuuliza kama unaweza kuwa na kazi. Kazi yoyote.
Kupatia mtu kazi lazima mnamjua kwanza vizuri kama ni mtu wa aina gani, alitokea wapi, hata familia yake, kwa sababu unaweza mkatia sasa una nafasi ya kuishi?
Sina nafasi ya kuishi.
Yaani unatafuta kazi pia unatafuta na nafasi ya kuishi.
Kama itakuwa tatizo ndio.
Sasa unajua na mwewe mbona matatizo. Wewe na wifi yako hii masiku fujo fujo, mambo ya kupika, mambo. Unajua kupika? Kupika chakula, unajua kupika chakula?
Huh? Oh, vyote. Vyote najua kupika.
Unajua vyote? Kupiga deki.
Vyote nakwambia vyote. Au napenda nini nikupikie? Nikuoneshe.
Pana nashukuru sana lakini
Naweza kupikia.
shukrani kubwa sana lakini itabidi uone ufikirie.
Sio mbaya. Yaani kama
Oh, sorry.
Ah, no, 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 usiona tu, jisikia huru bwana Komri, jisikia huru Komri.
Oh, sorry. Sorry.
sio mbaya, namuona kama mwerevu, kama anaweza. Ni vizuri ukampa kazi.
Bwana Komri, itabidi nifikirie kwanza kwa sababu niko natoka. Kwa hiyo vile niko natoka na nitarudia hata after 4 hours.
Ndio. Mhm.
Nasikia kama hapa wananipigia simu. Kwa hiyo niko natoka kidogo, after 4 hours nitarudia, alafu ndo nitakuletea jibu.
Okay.
Lakini kwa sasa ukae kwanza hapa hapa, alafu najibu utaipatia hapa hapa.
Asante sana. Asante, asante sana.
Usiwe na wasi, usiwe na wasi, usiwe na wasi, usiwe na wasi, usiwe na wasi Komri, usiwe na wasi, usiwe na wasi.
Asante. Asante sana.
Kaa, kaa, kaa tu, kaa tu. Umesha kula chakula yoyote tangu asubuhi?
Hapana kaka, hapana.
Sijui, kama ilamuka tuje. Wifi yako. Nije wife.
Salama.
Narudia kwa kazi, wala hakuna hata kujua sasa nisharudia.
Nilikuwa nimelala sana na hali yangu yenyewe hii mchoko nini
Au pasho kuwa unajizoesha kulala sana. Unajua mtu mwenyewe hadi unajikaza. Tu anyway, tuko na mgeni.
Mgeni kutoka wapi?
Ah, anja mgini tu mwa wala waelewi kama ni jina je.
Murenge.
Murenge. Lakini anaitwa
Jina gani?
Murenge.
Sijawahi kusikia jina hiyo tangia nizaliwe. Na anafuta nini hapa nyumbani?
Ah. Zamani kwanza. Huyu bwana na anasema tafuta kazi.
Kazi. Kwani hapa kazi? Hayo tu.
Anasema anatoka kama ni Murenge huko na yeye anatafuta kazi ya kutumika. Sasa na mimi nakia kuona hii kukutana yenu nikiangalia hali yako mke wangu jinsi unakuwa unahangaika hii masiku kama niseme jinsi tu mwa wenyewe jinsi mko hapa ni vizuri tena jinsi unakuwa mwa hiyo hali kukuona mtu mwenyewe atakusaidia, lakini nilipenda kwanza nyuma sasa nitarudia njoo nifikirie kama tunaweza kwa sababu nafasi hata kulala hana. Kwa hiyo tukisema mpatia kazi inaonekana itakuwa ni kazi yetu tena mtafutia nafasi ya kulala.
Yaani hana nafasi ya kulala.
Ah, kwa hana kazi.
Hana kazi. Na iweje tu mtu anatokea huko barabarani mnampokea, mnajuaje kama ni jambazi?
Eti wanakuwa jambazi.
Hapana kaka.
Huwezi ukapokea mtu hivyo hivyo tu. Amumjui, ana ndugu.
Yeye amuulize kwanza, mumuulize tu kwanza yeye mwenyewe.
Waona ndugu?
Jina yake ni Komri.
Kombre. We Kombre, hauna ndugu?
Ah, sina ndugu, nilizaliwa mi peke. Kwa sababu gani?
Hey, mme wangu.
Ndiyo.
Wanaenda wapi wale?
Bana.
Njoo, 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 ona, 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 ona. Unaona? Bashazoea kila siku ikienea muda wa saa hizi ni lazima watoke. Ona.
Rosi. Mungu mwandapi? Yeye anaenda kufanyia shopping.
Shopping ya wapi?
Maki wewe njoo unaenda kumfanyia shopping.
Nafungua gari nani alimpatia?
Muone nenda na gari gani? Juu naishaona mwelekeo wenu kwa sababu gari yangu, si ndio? Basi nini mimi wase vinyi mkusema hivi?
Alisema aeleweki hata. Alikuomba ruhusa.
Njoo hivyo hivyo unasemaga ukishaenda munaenda ukawia. Ah.
Inaonyesha wanajuana siku hizi.
Bwana Komri naenda changamuka.
Anaonekana mwenye furaha siku hizi.
Anachangamuka. Wacha waende. Sawa, mwende, mwende, lakini mkuwe makini sana na msikawie na gari yangu. Erte.
Ah, furaha si furaha siku hizi.
Ona, ona. But sometimes kumuona mdogo wangu ako na furaha ni kitu kinanipatia furaha sana. Juu tuko tu si wawili.
Ni vizuri na mimi naona hivyo, na siku hizi amebadilika.
Waache waende bwana, waache waende.
Ni vizuri.
Ah! Rose. Ha! Na nikamata hii. Tena Leo nikaona sasa nenda ku gym, japo shakafika hata ku gym, mimi mapori pori tu.
Napendeza.
But you know, lakini sifiki mwawe, angalia kwanza. You are beautiful. Kama ni bidii sana semaka maombi.
Oh my God, seriously?
Nasema kweli.
Asante.
Wala nywele kama ushatia hivi, unacheka?
No, me afraid.
No, kusema ukweli. Mimi lakini nguo ya bia. Nguo nzuri na mapantalo.
Yeah, right, unapendeza vibaya.
Tena ya bei.
Wenye. Sijui nitakwambiaje.
Sababu?
Sababu nitakwambia siku nyingine.
Jani utashinda kuniambia kwa sasa.
Na tukiwa wote.
Rosie, naomba unipishe kwanza, nina maongezi na wewe mfanyakazi.
Tembea aya.
Unasemaje? Naomba unipishe, nimuongeze na wewe.
Sitaki maswali.
Kwani hauwezi kuongelea?
Sitaki maswali. Naomba utuachie kwanza muda, nina maongezi na mfanyakazi wa ndani. Sitaki maswali.
Aya.
Milima haikutanianaki, lakini watu.
Wanakutanana, si ndio?
Sikia. Sikia na makini. Tena I'm going to make this short na simple. Nasikia. Mimi nahangaika hangaika mapori, wewe ulivunja nani? Arrangement yetu. Ilikuwaje kwanza?
Sikupenda kuvunja.
Lakini hakuna ma excuse.
Yaani ni tatizo ilitokea tu, lakini sijapenda kuvunja kusema kweli. Tatizo ilitokea.
Sasa leo sikia. Sikia kwa makini. Nina masharti.
Ingine masharti. Yaani wao huchoki na masharti, aone hapa niko kwa nimeolewa hapa.
Mambo yasharibika.
Hapa nimeolewa.
Bishabadilika. Sikia.
Sharti gani?
Nisikafukuzwe mwi nyumba. Unasikia? Na kazi yangu.
Okay.
Unasikia? Ya pili, salary yangu ipasha kuongezeka.
Kwa hiyo nataka
Hata by 50% yenyewe nakuwa napata iongezeke. Unasikia? Unanisikia?
nasikia kwa makini.
Nasikia. Ya tatu. Unanisikia?
Nasikia ndio.
Ukiona kyokyote kini na mimi niko kwako. Kile kinafanyika mnyumba na mimi niko hapo. Wala usikapime kuambia mtu. Hata ule mume wako ule. Unasikia?
Haya, nasikia.
Na unajua ukapima tu tatosha siri. Tutaona kama vitatukiaje.
Kwa hiyo ndo kwa maana unanipa hizo sharti zako ajili nikishindwa ili utoe siri kwa mume wangu.
Njoo nakupatia. Njoo maana yake.
Unafikiri mume wangu atakuamini?
Ataniamini.
Kivipi?
Unasahau kama nilubambaka foto. Nakumbuka?
Ah. So hiyo ndo proof yako, si ndio?
Nakumbuka. Njoo ndio.
Haya, masharti mwenyewe nitatimiza na nitafanyia kazi.
Asikie.
Usiwe na hofu kuhusu hilo.
Ale. Kwanza pita kwanza nani kuma kitchen nifanye vyakula.
Ah, hii sasa inakuwa ni matatizo.
Unajua jana lakini Rosi wewe iwa. Ona kesho nitakupeleka ile ile sehemu. Unajua mdogo wangu nitafanya mambo nikupeleke.
Bosi.
Chunga kwanza, chunga kwanza. Ona Rosi, chunga kwanza kidogo. Chunga kidogo nitakupigia. Chunga kidogo nitakupigia, nitakupigia. Sawa sawa.
Sasa hizi bosi.
Ah, salama za kwako.
Ah, salama ya kwenu tu.
Ah, si mbaya.
Naona bosi unaongea ongea tu kwa simu kila mara uko kwa simu, sijui.
Ndio, ndio.
Nakuona saa ya muda wa kazi uko busy siku hivi kila siku ukija kwenye simu nikasema bosi leo acha nimwambie kwa nini anaongea sana kwenye simu kila mara uko kazini.
Ndio, ndio basi. Ah, unajua nikwambie bwana Christian ni matata sana. Unajua mdogo wangu huyu Anashanizoea sana na mimi namzoea sana tangu akingali mdogo. Bahati mbaya wazazi wetu walifariki wakatuacha wawili, kwa hiyo ananizoea sana.
Ehe.
Na nikitoka tu ni muda kidogo anaisha ni miss, kwa hiyo muda wote hata njiani ananipigia sana kushindia hata shemeji yake mwenyewe.
Ya. Jameni, raha hiyo bosi.
Raha basi, unajua na mimi dakika kidogo tu kama hajanipigia huwa nammisi sana, unajua.
Ah, okay.
Ndio.
Ah, wenyewe na kina dada zao.
Ah, basi tutafanyaje bwana Christian? Ndio, lakini
Nafikiri bosi ulinipatia nani, ulinitumia ujumbe kwamba unahitaji kuongea na mimi.
ndio. Ni kweli
Yeah, nikasema acha nipite mara moja nikusubiri ofisini ili tupate muda wa kuongea.
ndio. Kabisa kabisa bwana Christian. Yaani ni kusema bwana Christian, haina sema maongezi sana kikazi, yani ni muda mrefu sana unafanya kazi hapa. Mimi kivyangu nafikiria kama mshahara unaofurahiwa nao au sio? Unatosheka na mshahara?
Yeah, bosi, of course nafurahiwa nayo kwa sababu inaruhusu kulipa kodi ya nyumba, umeme na vitu vingine.
Ndio. Ndio, kwa hata mabonus huwa nakupatia, maholiday, kila kitu. Sasa nakuwa najifikiria kwa sababu sijawahi hata kukusikia siku moja.
Please don't mind him. Give us two plates of oba and two bottles of nkwenu, fresh one, please.
Hey, Nnayoka, we don't have Ukwelu now. We only have Uba and beer.
Why? How can you tell me that the whole Nwanyị Abuja does not have Nkwenu? Kedu ife a na-elesi?
I wonder. Nana, look at what your girl is saying. That you don't have nkwenu in this bar.
Please, don't be offended though. Mazi Kenta, the palm wine tapper, we gave money to supply us drink. We've not seen him. I don't know what's holding him.
I remember that thing.
What is that?
No problem.
Sasa nakuwa najifikiria kwa sababu sijawahi hata kukusikia siku moja uko unaongea kama na mke wako, girlfriend, rafiki wa kike, si unajua girlfriend. Ya vile sijawahi kukusikia.
Ndio.
Sasa nikasema hata nitachukua muda mwafaka kusema nikuulize kama una girlfriend, madam hivi au vipi?
Bosi, unajaribu kuchagua chagua vitu kuvitia tia hivi viwe vizuri.
Eh. Ah, basi unajua ndio vile wasi wanasema hata mule anapata mke anapata kitu kizuri. Pengine una mke umeshapata kitu kizuri sababu hata afia.
Yeah. Ah, sijaoa bosi, lakini nina mpango wa kuoa, lakini niliona nichukue nafasi kama hii kwa kujipatia muda ili niweze nipate mke ambako nitamuita wife, sio mke aitwe mwanamke yule ambako atanipenda na mimi nikampenda tukapendana.
Mhm. Mhm. Mhm, yani
Sasa ni lazima nichukue muda wa kumwangalilia kitabia zaidi, lakini nina girlfriend.
mhm. Una girlfriend?
Nina girlfriend boss.
Wow, hongera sana, hongera sana.
Asante sana boss.
Yani aya, wow, Elda. Ndio maana huwa nauona kila mara unakuja hapa uko smart sana. Labda kuna mtu anakupigia hata pasi pasi hivi. Sasa bwana Christian, girlfriend wako ningeweza kujua, eh?
Ah, ndio huyu huyu tena. Naona ndio huyu anapiga piga simu hapa.
Anapiga.
Haya haya. Sijui naweza kumwitika bosi.
Sasa ulikuwa unaniambia mimi mdogo wangu, sasa inakuwa wewe, si unaona sasa.
Ah, bosi, si unajua leo ni wewe sasa umeyaleta haya sasa bosi, eh?
Sawa, kumbe naomba nikupishe kidogo kwa sababu ukaongea na madam, lakini nitapenda next time labda mkanialika kwenye lunch hivi.
Ah, nitachukua muda siku moja tu. Siku zinakuja, si unajua bosi, ni lazima nijiandae. Wewe ni bosi wetu bosi.
Yeah.
Eh? Siwezi kurupuka rupuka tu hivi nikamleta afu kaja kunitia aibu kwenye watu.
Ah, bwana Christian, ndio ni kweli.
Ni lazima namuandaa, nampigia simu, bosi wangu kasema hivi, tunaweza kukutana kwenye lunch na familia yake, alafu vitu vingine vitajijua huko huko.
Ndio. Eh. Ndio, sasa bwana Christian anaitwa jina gani?
Eh, bosi utajua tu bosi. Usiwe na wasiwasi bosi.
Sawa sawa.
Eh,
Sasa kuna mzigo nimeacha ndani ya gari.
ndiyo.
Ya, kuna mzigo nimeacha ndani. Hebu nichukulie mzigo alafu.
Asante.
Fabio anza kuleta hii hadithi. Ni cha nini kwanza unamchukia sana?
Sabu. Yaani sijui hata nikwambiaje. Stori ndefu.
Ah, tuko na muda. Chua kwanza. Ah, ongelee. Ongeza.
Sabu. Ameshakuwa rafiki yangu zamani.
Rafiki yako?
Yeah.
Huyu kumwambia kama niko mfumo.
Tena kipindi kile hata sijui nikwambiaje. Kwa sababu mtu ambaye ameshakuwa rafiki yangu siwezi kumheshimu. Tena isitoshe sasa hivi anakuja kuwa wifi yangu.
Aha.
Kweli? Hata na wewe.
Inaweza kuwa aliingia mnyumba juu ya makuta ya kaka yako.
Labda mimi sijui.
Ah, lakini kaka yako ana makuta, yuko na pesa. Eh.
Wewe naye.
Unacheka? Ah,
Wewe siku zote tu unaongelea pesa tu.
yako makuta. Ah, kwanza pesa kwa kifuko changu kia ile siku kiko.
Ah, unahitaji pesa?
Kile kifuko changu nilikwambia ku ma WhatsApp.
Ai, ngoja.
Lakini na hivi mafilmu vya mabufumu bufumu tu. Ah. Yaani kumbusha kumbusha ma.
Ah, kwa niambie unahitaji pesa ngapi?
Ya yoyote tu unaweza nipatia.
Ah, wewe niambie kwa sababu mimi sijui.
Okay. 20,000.
Oh, kwangu pesa ndogo sana. Naona kama vile yeah.
Kidogo.
Kwa hiyo chukua ndo hizi.
Ngapi?
So utajua mwenyewe, ukiangalia utajua.
Ngapi? Lakini mimi nashinda kubeba hii.
Kwa sababu gani? Chukua za kwako hizi. Mimi nimekupa.
Kaka, no. Kaka yako
Kwani utafanya nini?
ataniuliza maswali mingi sana. Ataanza kuniuliza nilitosha wapi manani.
Ah ah, ngoja. Kwa hiyo hizi pesa wewe chukua, nenda kaweke sehemu. Sawa. Alafu unatumia pole pole jinsi unavyotaka wewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini badilisha kwanza mafilme ya. Jani vya bafumu nishakwambia kwa baba bafumu. Hauna hata filme ya ba romantic ya ba Titanic ama Romeo and Juliet nije. Sasa hivi tu hivi vya bafumu. Ah, nije ni wewe kwanza mafilme ya bafumu nije. Uzali wangu pole. Eh?
Bwana, achana na mambo bwana.
Mbona cheka niko serious lakini unaweza kubadilisha kwanza.
Aya, ngoja nibadilishe.
Mimi vitu vimeona nikumbusha ma problem zamani kama nije.
Aya, kwa nini unaga upendi?
Na sipendi ya wafumu.
Kwa nini?
Ah, kwa mbona maulizo mingi ah. Wewe badilisha tu kwanza.
Yeye
Ah.
Aya, basi sijali.
Okay. Ah. Oh, na tena.
Kwani unaona kwani pale umeona nini?
Angalia sikia kwanza ma. Okay, sawa. Unasikia? Ah, mimi naanza kuenda. Vya wafumu.
Aya, aya basi.
Mimi naanza kuenda.
Ah, ah, aya basi ngoja basi nibadilishe.
Okay. Tia kwanza ba Schwarzenegger, si unajua kama filmu ya komando.
Aya, sawa.
Si unajua ka?
Mhm.
Unaweza kuona kuindana kuindana.
Hapo sawa.
Tuchunga kwanza. Ya Tanzania.
Wewe bana. Una vituko kama nini?
Punguza kwanza. Punguza kwa.
Ah, itakuwa kaka na mke wake. Sasa tunafanyaje? Sasa naomba ukajifiche.
Ah, mimi napotea hivi.
Kajifiche, fanya haraka.
Tajificha nje. Taficha wapi?
Nenda pale juu. Usije sogea.
We! Mizaa hivi sipendaki. Unasikia? Sasa hapa nasikia.
Nenda, nenda nyuma ya mlango.
Okay.
Leo alilala hivi. Ah. Wife. Njoo vitu gani tena hivi?
Ah, nimesikia kelele huko.
Njoo unakia kumpeleleza hivyo.
Lakini humu ni mnyumba na kelele nimesikia ni kwenye hii chumba, ndio kwa maana niko hapa nataka niangalie nini inaendelea.
Hapana, njoo maana kuna kulokana na shemeji yako ni vitu vya hivi. Sasa mtu wangu jilalia na kutokea kufanya nini?
Hapana mme wangu, kulikuwa kuna kelele.
Sasa njoo unashinda hata kunipokelea na gesi nafika kule jako akikuya tu kumpeleleza shemeji yako. Njoo leo navumbula njoo maana mnakolokana ni vitu vya hivi.
Sikuona kama unakuja muda huu.
No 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 no. Makelele namna gani?
Mme wangu, acha tu niangalie. Mi naona wewe ulale tu afu niachie mimi niangalie.
Uingia kwanza uangalie kumbe kama yako sawa. Muangalie kwanza.
Okay.
Mimi hapana kuona zoea kwa kumpeleleza peleleza. Ndio maana mnakolokana saa yote.
Washenzi hawajui kilichonileta hapa. Pesa zangu zimeanza kumjia moja kwa moja.
Nije. Ah, mnakuwa nini? Nije.
Na hakuna kitu mme wangu.
Mwewe kwema wewe kwa.
Iko.
Rose.
Na hakuna kitu mme wangu, kila kitu kiko poa.
Nimwangalie kwanza kume na Komri naye mshambre yake.
Ah, leo Komra ameshalala mme wangu, umefika saa hizi, ona muda huu ameshalala.
Abasi yenye Komri nimwangalie tu mshambre yake kwanza.
Hapana mme wangu.
Rafiki yangu mimi namfahamu. Mkorofi yule. Sasa umemfanya nini mpaka kaondoka bila kusema kitu chochote?
Ah. Inakuwa tena hivyo?
Mimi namfahamu wifi yangu yule mkorofi yule. Nikwambie. Sasa kaondokaje bila kuongea kitu chochote? Labda unafahamiana naye.
Ah, mimi sijui. Mwenje mnafahamiana. Mimi nitafahamiana naye je?
Iweje katoka kimya kimya hapa hivi bila kuongea kitu chochote?
Ah, mimi nachoka, mimi naanza kwenda kulala.
Labda wewe una mpango naye, niambie vizuri. Aya, na pesa ziko wapi?
Ah. Pesa ni yako au ni yangu? So nipatia pesa.
Hii nimekupa ndiyo, ziko wapi? Mbona sizioni hapo?
Ah, havikuhusu ulinipatia vya nusu mie. Havikuhusu tena wewe. Ni mimi nachoka.
Aya, nenda, nenda bwana, nenda. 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 Tuonana kesho. Nenda.
We.
Nenda basi. Kwa heri.
Mbona Komra amekawa? Ona inakuwa kama vile saa 1:30 hivi hajarudi.
Lakini ni kweli anakawa.
Embe, nataka kula embe, nahitaji embe.
Vumilia tu atakuja.
Mbona wewe ukienda huwa ukawi?
Mimi najuilia penyewe iko. Ifikia hapo tunabeba na lakini uko na wanafanya tu kazi sawa hii nyumba huko Komri.
Sijui.
Komri mimi niona mshakia, ona hapo mwenzake ashanyenyekea, asemi hata kitu. Vipi mwenzako? Au
Mwe. Mwe. Mwe.
mama yangu. Ni nini?
Ni nini?
We.
Kuna nini?
Nini?
Twende.
Wapi?
Wapi? Kuna nini?
Twende hapa sasa wewe.
Ni wapi wewe? Ni wapi?
Wapi?
Twende.
Kuna kufana mtu.
Mutajionea.
Nini?
Kuna nini?
Komri, Komri, Komri.
Wewe muone.
Uko nini huku?
Nini na wewe?
Mtajionea, mchunge, mtajionea.
Ah, no, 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 no. Tulitia mfanyakazi wa bazimu. Huko nini?
Mtajionea.
Kuna nini mtajionea?
Mwe mchunge tu, mwe mchunge tu.
Kuona nini? Kuna nini hapa? Mbona hakuna hata kitu?
Ah.
Nilimuona chunga karibu atoke, karibu ajitokee hapa hapa.
Nani
Nani
Mwe
atoke hapa?
ulimuona sasa wewe ulimuona?
muta sijui,
Mbona hakuna
Uliona kitu gani we?
mtajionea. Mwe mchunge tu, mchunge.
mchunge nini?
Mama yangu.
Ah, nimeambiaje?
Mnajionea?
Ay, ay, wewe uko nani?
Si mnajionea? Nilikuwa nimeambiaje?
Mume wangu tutaongea,
Nilisemaje?
Hapana, chunga kwanza, chunga kwanza.
nitakuelewesha baadaye.
Wewe uko nani? Ay, ay, ay. Ma.
Nitakuelewesha baadaye, nitakuelewesha kila kitu.
Nilisema
Chemba, sitaki watu wajue kama mimi nimetoka.
Usishangae, nitakuelewesha kila kitu.
Oh,
Sasa jani nini uko nasema hii masiku yote?
Uniangalie.
Meno.
Nitakuelewesha jamani.
Weye.
mnajionea?
Mungu natuvuruga.
Mko najionea?
Ah, no, no.
Mnajionea nimeambia?
Dada, afadhali umejileta. Afadhali umejileta. Hivi dada, utaacha lini hayo mambo ya kishirikina dada? Utaacha lini? Uliwaua wazazi. Uliwatilia sumu, niliona na macho yangu mimi mwenyewe. Afu unadanganya watu ase, oh, walikufa, kuna watu waliwaharibu. Wewe ndio uliua dada, ni wewe. Walikuwa na kushauria mashauri mazuri tu, uachane na mambo ya kishirikina. Juu ya hayo tu na waua dada. We, afu nyamaza huo mdomo wako wo. Hayo mambo ya kishirikina yanakuhusu wewe nini? Unanijua si ndio eh? Na wewe unakuwa na nguvu ya kusimama mbele yangu na kuongea maneno kama haya.
Unatakiwa ubadilike dadangu. Angalia mimi natakiwa kufata mfano wako.
Sikiliza. Pesa zangu mimi nahangaika kuzitafuta mimi mwenyewe. Hizo pesa za nani za kishirikina ndo zenye na kulisha na kuvisha na kusomesha. Afu ndo mdomo huo unaanza eh? Kuanzia leo usinijue. Undugu mimi na wewe hakuna.
Mimi?
Mm.